Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Naitwa Charles Jackson Itembe, mkurugenzi mkuu wa Export Processing Zone Authority, kwa kifupi EPZA. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba tukiwa tayari kabisa kuambia Watanzania nini ambacho EPZA inafanya katika maonyesho haya, ambayo kauli mbiu ya maonyesho haya safari hii ni Tanzania mahala sahihi pa uwekezaji na biashara. Na sisi tunasema kwamba ni mahala sahihi kweli kweli pa biashara na uwekezaji. Taasisi hii ya EPZA kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba wawekezaji wanapata maeneo ya kuwekeza, lakini pia kuyaendeleza hayo maeneo kwa kuyawekea miundombinu sahihi kwa maana ya maji, umeme na communication network, ili mwekezaji anapokuja basi kazi yake ya uwekezaji inakuwa ni rahisi sana. Kwa maonyesho haya mwaka huu kwanza yamefana sana, na nikiangalia wawekezaji wengi wa ndani na wa nje wamefika kwenye mabanda yetu kuona nini ambacho tunaendelea nacho. Kikubwa zaidi ambacho mimi nataka kuambia Watanzania wenzangu ni swala zima la uwekezaji kupitia taasisi hii ya EPZA. Unapata fursa ya kujua kwamba fursa gani ambazo ziko Tanzania kwa ajili ya kuwekeza, hususan katika eneo la viwanda. Na hasa tunapozungumzia viwanda ni tuna target sana viwanda ambavyo vinaongeza thamani, ikiwemo vile ambavyo vina process mazao, viwanda ambavyo vina process madini na viwanda ambavyo vinafanya kazi kubwa ya kumanufacture na kuuza ndani pamoja na nje. Ili kufanya hivyo, EPZA hatuishii hapo, lakini pia tuna license kampuni ambazo zinakuja kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali yanayokuza uchumi. Lakini kizuri zaidi ni kwamba tunatambua kwamba mwekezaji anapoanza uwekezaji mwanzoni anakuwa anahitaji mahitaji makubwa sana ya mtaji. Kwa hiyo tunampunguzia, tunatoa vivutio ambavyo kimsingi vinakuwa ni vya kikodi na vingine ambavyo sio vya kikodi. Mwekezaji anapokuja mara ya kwanza katika kuwekeza, tunatambua kwamba anahitaji msingi mkubwa wa mtaji, na hivyo basi si busara kuanza kumtoza corporate tax. Kwa hiyo tunatoa hiyo nafuu na hawezi akalipa corporate tax kwa kipindi cha takriban miaka 10, na hiyo inampa nafasi ya yeye kujipanua na kujenga uwezo wa kupanua wigo wa biashara zake. Sasa katika kundi hili la uwekezaji tunasema kwamba tunatoa license ambazo ni developers license, na akishaanza uzalishaji tunampatia license ya operation ili sasa aanze kazi ya kuimarisha na kuanza kufanya kazi ya kuzalisha. Sasa ukiangalia katika fursa za uwekezaji zinatolewa, watu wakati mwingine wanaweza kadhani kwamba uwekezaji labda tu ni kwa ajili ya watu wa nje. Hapana, uwekezaji ni kwa ajili ya watu wa ndani, lakini pia na wa nje. Kwa mfano, mtu ambaye ni Mtanzania anataka kuwekeza kwenye kiwanda na anataka kupata vivutio ambavyo sisi tunavitoa, anahitaji awe na mtaji usiopungua dola 100,000 kama ni mwekezaji wa ndani, na yule ambaye ni wa nje kiwango cha chini kabisa cha mtaji angalau kisichopungua dola 500,000, ambacho ni kiwango ambacho kinaweza kikafikiwa na wawekezaji walio wengi. Kwa hiyo tunasema kwamba tunawakaribisha Watanzania waje wajionee fursa ambazo zinapatikana kupitia taasisi yetu ya EPZA, lakini pia waweze kupata nafuu kupitia vivutio ambavyo tunavitoa vya kikodi na visivyo vya kikodi, na hivyo basi kurahisisha safari ya uwekezaji kwa ujumla. Na niseme tu kwamba Tanzania sasa hivi chini ya uongozi wa rais yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan imeboresha sana mazingira ya uwekezaji, ikiwemo kumefanyika review kubwa ya blueprint kuondoa kero zile ambazo zilikuwa zinamfanya mwekezaji aidha atumie muda mwingi au kulipa kodi ambazo zilikuwa sio sahihi, lakini pia zinaleta usumbufu kwa mwekezaji. Na hii imeboreshwa sana kupitia hiyo blueprint ambayo imefanyiwa kazi kitaalamu na imeangalia mianya yote ambayo ilikuwa inazuia spidi ya uwekezaji katika nchi hii. Na hivyo basi Tanzania sasa tunasema ni mahala sahihi kweli kweli kwa biashara na uwekezaji kama thimu ya mwaka huu inavyosema. Niseme tu kwamba Watanzania hatujachelewa, tuko tayari na tuendelee kuvutia uwekezaji kwa sababu nchi yetu ina fursa nyingi, ukianzia sekta mbalimbali ya madini, sekta ya manufacturing, sekta ya kilimo, Sekta ya uzalishaji ya nguo, sekta ya blue economy, zote hizo zina fursa nyingi sana ambazo zinatakiwa dunia izitambue na tuweze kuvutia mitaji ya ndani pamoja na ya nje. Nchi yetu ni kubwa, nchi yetu ina ardhi kubwa, nchi yetu ina sera nzuri, nchi yetu pia imepakana na nchi nyingine nyingi ambazo kimsingi ukizungumzia swala la soko, unazungumzia soko kubwa la Afrika Mashariki, unazungumzia soko kubwa la SADC, lakini pia unazungumzia soko la pamoja la Afrika, African Continental Free Trade Area. Kwa hiyo uwekezaji ndani ya nchi hii unakupa fursa ya kuweza kuaccess masoko mengi ya aina hii, na hivyo basi kutoa nafasi kwa mwekezaji pia kukua kwa haraka na kuweza kurudisha mtaji wake kwa haraka zaidi. Tanzania ni sehemu sahihi, Tanzania ina amani, na hivyo basi wawekezaji wasipate kigugumizi kuja kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania. Tunawakaribisheni sana na karibuni Sabasaba, karibuni kwenye banda la EPZA muweze kupata fursa ya kupewa maelezo sahihi, lakini pia mnaweza mkaona kupitia kwenye website zetu ziko wazi www.epza.go.tz, na unaweza ukajua mambo mengi ambayo EPZA inafanya kwa niaba ya nchi yetu ya Tanzania.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.